Kwa kuitika mwito wetu na kupitia kwenu tuzungumze na taifa kuhusiana na uamuzi uliofanywa jana, uamuzi kwenye shauri dogo juu ya kesi ambayo inamkabili mwenyekiti Freeman Mbowe na wenzake. Kabla sijaingia kwenye uamuzi huo, nitumie fursa hii kwa kuwa leo tarehe 21 mwezi Oktoba ni siku ya haki za binadamu Afrika. Siku ya haki za binadamu duniani ni tarehe 10 Disemba, na tarehe 21 Oktoba ni siku maalum ya haki Afrika, kuwatakia Watanzania na Waafrika wote heri katika siku ya haki za binadamu Afrika. Wakati Afrika ikiazimisha siku ya haki za kibinadamu, sisi tunakutana leo kuzungumza ikiwa haki za msingi za watu katika taifa letu zinavunjwa. Kwa upande wetu kama vyama vya siasa, haki za kisiasa zikiwa zinavunjwa, ni kwa bahati mbaya sasa uvunjaji wa haki za msingi za binadamu, haki za watu, tunauona umehamia mpaka mahakamani. Uvunjaji wa haki ukihamia mahakamani ni hatari sana kwa mustakabali wa watu na mustakabali wa nchi. Kwa hiyo hili tukio la uamuzi uliofanywa jana na Jaji Siyani, kwa kila anayetafakari kuhusiana na haki za binadamu, haki za watu na haki siku ya leo, ni vyema akalisikiliza na akalitafakari katika muktadha mpana wa haki. Na ni viombe vyombo vya habari siku ya leo, siku ya haki. Utawala wa awamu ya sita, Rais Samia alivyoapishwa, alivyoingia, kuna wakati alizungumza kuhusu uhuru wa vyombo vya habari na haki za vyombo vya habari. Lakini hapa ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa, ninyi wanahabari kama mkiwa wawazi, mnaweza kueleza kwa uwazi kwamba haki na uhuru wenu umeanza kuingiliwa kwa njia mbalimbali, iwe ni kwa maneno, kuambiwa kwamba uhuru wenu na haki zenu zina ukomo, ukomo ambao haupo kwa mujibu wa katiba, sheria na mikataba ya kimataifa ya haki, iwe ni kwa kuingiliwa kwa maagizo. Lakini nimearifiwa kwamba kuna jaribio la kuwaingilia kwa kutumia kivuli cha kuwawekea masharti kuhusiana na upatikanaji wa matangazo ili kuwapa hofu na kuwafanya muwe watii, na jambo hili limeongezeka zaidi baada ya uzinduzi wa mradi wa trilioni 1.3 ambao ni mkopo wa Tanzania kutoka IMF wa mapambano juu ya uviko. Nimelisema hili kwenye utangulizi ili kutoa mwito kwenu, bila kujali vitisho, bila kujali vishawishi vya fedha ya matangazo, ni vyema mkaurusha mkutano huu wa waandishi wa habari kwa wale mnaorusha moja kwa moja, na tunawashukuru, na kwa wale mtakaorusha baada ya hapa, na wale mtakaoandika baada ya hapa, mkaandike kwa uhuru na haki na maadili ya uandishi wa habari bila kufungwa kwa vitisho au vishawishi vitakavyowanyima kufanya majukumu yenu kwa uhuru na haki. Kama sehemu ya utangulizi vile vile, niwakumbushe kwamba mara ya mwisho nilizungumza nanyi kuhusu kesi ya mwenyekiti, Tarehe 31 hapa mwezi Julai, na wakati ule niliwaambia kauli ambayo nairudia tena na sasa imedhihirika muktadha wake. Niliwaambia kesi kufunguliwa mashtaka ya kubambikiza ya ugaidi kwa mwenyekiti Freeman Mbowe ni shambulio dhidi ya uhuru, dhidi ya haki na dhidi ya demokrasia. Na nikawaasa kesi hii isichukuliwe kwamba ni kesi ya Mbowe peke yake, isichukuliwe kama ni shambulio dhidi ya Chadema peke yake, kwa sababu madhara yake kwa nchi na wananchi yatakuwa makubwa kuliko shambulio dhidi ya Mbowe na dhidi ya Chadema. Madhara yake yatakuwa kwenye uhuru, kwenye haki na kwenye demokrasia. Hukumu, uamuzi wa jana uliosomwa na jaji kiongozi Jaji Siyani, pamoja na kuitwa kuwa ni uamuzi mdogo kwenye shauri dogo kwenye kesi ndogo, madhara yake hayako tu kwenye haki ya mwenyekiti Mbowe na wenzake kucheleweshwa au kuminywa kwa kuendelea kuwa gerezani, leo ni siku ya 93, bali pia uamuzi uliofanyika jana umekwenda kutengeneza athari, taathira na madhara kwenye mfumo wa haki katika taifa letu, kwa sababu maamuzi ya Mahakama Kuu hata kama yametolewa na jaji mmoja, mosi, yana ushawishi kwa majaji wenzake wa Mahakama Kuu pamoja na kuwa hayawalazimishi, lakini pili na zaidi, yanafunga au yanawaelekeza au yanaziongoza mahakama nyingine zote za chini ya Mahakama Kuu juu ya maamuzi yake, iwe ni mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya na mahakama nyingine. Sasa hukumu ya jana imekwenda kutoa mwanya na mwongozo usiokuwa halali kwa misingi ya haki na misingi ya kisheria, ambao mosi, unatoa mwanya sasa kwa polisi kwa kisingizio cha kutokukamilika kwa upelelezi ama kisingizio cha kumsafirisha mtuhumiwa au kisingizio cha kwamba kuna mtu mwingine wanamtafuta kama sehemu ya upelelezi, kuwashikilia watuhumiwa kinyume cha haki, kinyume cha sheria zaidi ya masaa 4 bila kuwaandikisha maelezo kama sheria ilivyo hivi sasa, kifungu 50 cha sheria. Kwa hii ndio athari au madhara au taathira ya uamuzi uliofanyika jana. Kwa matokeo yake hayatakuwa tu kwamba athari iko kwa kesi ya mwenyekiti Mbowe, nchi nzima huko sasa. Hukumu ya jana na imetolewa na mtu ambaye amepandishwa hadhi ya kuwa jaji kiongozi. Na jaji kiongozi kwa katiba sio tu ni msaidizi wa jaji mkuu, bali ni mkuu wa Mahakama Kuu Tanzania. Kwa hiyo imetolewa na mkuu wa Mahakama Kuu Tanzania. Tayari inakwenda kufungua milango ya mashambulizi dhidi ya uhuru, haki za watuhumiwa ambao hawana hatia yoyote, kinyume cha msingi wa kikatiba ya kwamba mtu atakuwa huru na atahesabika hana hatia na atapewa haki zake zote mpaka atakapohukumiwa. Athari inakwenda kuwepo nchi nzima. Kwa hiyo jukumu la kuupinga uamuzi uliofanywa na Jaji Siyani jana, kabla sijaenda kwenye hoja mbalimbali juu zingine juu ya uamuzi huo, kwa msingi huo tu kwanza wa kwanza, jukumu la kuipinga hukumu hii linapaswa liwe la kila Mtanzania na kila mpenda haki popote pale. Kwa huu ni msingi wa kwanza mbovu wa kisheria na wa haki uliowekwa kwa hukumu hii. Msingi wa pili mbovu na mbaya wa kisheria kinyume na misingi ya haki uliowekwa na hukumu ya jana tarehe 20 Oktoba ni kwamba sasa polisi wamepewa mwanya wa kutesa watuhumiwa, wa kufanya mateso kwa watuhumiwa kinyume na Police General Orders PGO, kinyume cha sheria, kinyume cha haki. Kwa haki hizo kupokonywa kwa kivuli cha masuala ya kiufundi kutokana na uamuzi wa upande mmoja, uamuzi wa kusikiliza na kuheshimu hoja ambazo za upande mmoja, hoja ambazo hazikuwa halali, bila mahakama kuchukua jukumu lake la kusimama mstari wa kati wa kusikiliza na kuchambua ushahidi na hoja za pande zote na kufanya uamuzi wa haki. Kwa hukumu ile, athari yake ni kwamba polisi ambao wakati wa kusikilizwa kwa shauri dogo walianza kupewa somo kuhusu umuhimu wa kuheshimu PGOs, Police General Orders, na kuheshimu sheria katika ukamataji, usafirishaji na upelelezi, sasa wamefunguliwa milango ya kuendelea kukiuka sheria na kukiuka haki. Kwa jambo hili la pili vile vile, wajibu wa kuipinga hukumu hii, uamuzi huu, pamoja na kuwa ni uamuzi mdogo au uamuzi wa kesi ndogo, ni jukumu la kila mpenda haki ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kwa nitaka niyaseme hayo kuweka msingi wa mazungumzo. Na msingi wa tatu wa mazungumzo ni imani yetu. Ni imani yetu kwamba yale yaliyofanyika jana ya uamuzi uliofanywa na jaji kiongozi Jaji Siyani ni matokeo tu ya kwamba hukumu dhidi ya mwenyekiti Mbowe ilishatolewa nje ya mahakama kabla hata ya kuendelea kusikilizwa kwa hili shauri dogo. Kwa Mbowe amekwisha hukumiwa kabla ya kusikilizwa na wenye mamlaka, na kwa sababu wenye mamlaka wameshahukumu kabla ya kusikiliza, mahakama inaingiliwa. Mahakama ambayo tunaiheshimu kama chombo cha juu cha haki, mahakama inaingiliwa, na kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ya sasa haina misingi thabiti ya kulinda uhuru wa mahakama, inakuwa rahisi mahakama kuingiliwa, hatimaye mahakama kushindwa kutenda haki na kuitenda haki huku haki ikionekana ikitendeka. Hukumu ya jana sio tu haijatenda haki, bali haki haijaonekana ikitendeka kabisa katika hukumu ya jana. Na haya ni matokeo ya kesi ya mwenyekiti Mbowe, hukumu kuwa imetolewa kabla hata ya kesi kusikilizwa. Na msingi wa kusema kwamba hukumu imekwisha tolewa na wenye mamlaka, wenye mamlaka juu ya uchunguzi, wenye mamlaka juu ya uendeshaji wa nchi. Nitasaiti tu mifano michache bila kuingia kiundani, labda kama nitazungumzia kiundani katika hatua ya baadaye. Ni kauli ambazo zilitolewa na IGP mara baada ya mwenyekiti Mbowe kukamatwa, kauli ambazo alizitoa hadharani, kauli ambazo kimsingi ilikuwa ni marching orders kwa jeshi la polisi na wenye mamlaka ya uchunguzi kupika ushahidi na kupika mashahidi ili kuhalalisha kile ambacho kilishasemwa potofu na mkuu wa jeshi la polisi IGP. Lakini haikuishia tu kauli ya IGP. Ingeishia kauli ya IGP, pengine madhara yake yasingekuwa makubwa kama yalivyo sasa. Ilitoka Kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iliingilia shauri kwa kueleza maelezo ya kwamba mwenyekiti Mbowe eti alikimbia nje ya nchi akijua kwamba ana mashtaka ya ugaidi, na maelezo ambayo yalikishatolewa kwamba eti wenzake na Mbowe walishashtakiwa na walikishahukumiwa na wanatumikia kifungo. Sasa kauli ya namna hiyo ikishatolewa na mkuu wa nchi, madhara yake ni kwamba kila mwenye mamlaka ya kutoa haki aliye chini ya mkuu wa nchi, kwa madaraka makubwa alionayo mkuu wa nchi kikatiba, ana kazi ya kujaribu kuridhisha matakwa ya mkuu wa nchi, na matokeo yake haki inashindwa kutendeka. Sasa haya mwanzoni tulipoyasema, nilipozungumza hapa kabla sijaandikiwa barua na msajili kufafanua na tukamfafanulia, nilipoyazungumza haya kulikuwa tunazungumza, wengine mngeweza kusema ni maneno matupu. Leo tunazungumza jaji aliyefanya maamuzi jana tarehe 20 Oktoba, siku chache zilizopita alipandishwa cheo na kuwa jaji kiongozi. Amepandishwa cheo wakati ambapo amekwisha funga kusikiliza ushahidi wa shauri dogo tarehe 29 mwezi Septemba. Wakati huo kiwa kinasubiriwa, ameshaeleza kwamba atakwenda kufanya uamuzi tarehe 19 mwezi Oktoba, kabla haijatangazwa kuwa sikukuu na hatimaye ukahamishiwa kusomwa hukumu uamuzi jana tarehe 20. Amefunga ushahidi tarehe 29, anasema nitatoa uamuzi tarehe 19. Kesi inatolewa kwenye vyombo vya habari, mwenendo wa kesi unajulikana. Kwa mamlaka ya uteuzi inajua kabisa kwamba huyu kuna kiporo anakwenda kukimaliza tarehe 19 Oktoba, siku takribani 20-21 kutoka tarehe 29 Septemba. Mamlaka ya uteuzi haikuona sababu ya kusubiri ifanye uteuzi baadaye au itafakari kivingine, ili isiingilie undue influence, isifanye undue influence, isiingilie muhimili wa mahakama kufanya uamuzi. Mamlaka ya uteuzi ikafanya uteuzi. Uteuzi kama huu unaofanyika kabla ya uamuzi, uteuzi kama huu hauwezi kutenganishwa na uamuzi, na uteuzi kama huu hauwezi kuachwa kuitwa kuwa ni uteuzi ambao, kama nitatumia neno la Kilatini, umefanyika kwa misingi ya quid pro quo, nipe nikupe, nipe nikupe, I scratch your back, you scratch mine, give and take, a favor for a favor or a favor for a fear. Ndio tafsiri ya huo uamuzi uliofanyika, uamuzi wa nipe nikupe. Hakuna mwananchi wa kawaida atakayeacha kuweka tafsiri ya kwamba uamuzi uliotolewa jana ni kwamba Rais Samia alishahukumu kuhusu Mbowe, sasa jaji anahalalisha baada ya kupandishwa cheo katikati ya kuamua kuhusiana na hukumu ya namna hii. Hakuna ambaye ataingia hata mgogoro wa kisheria au mgogoro na mahakama, hakuna, hata iwe ni vyombo vya habari, iwe ni sisi, kwa kusema ukweli huo hadharani. Yaani katika sheria ya TAKUKURU ya kuzuia rushwa kwa mfano, natumia kama mfano, mtu akiwa ana harusi ya mwanaye, alafu kuna mchakato wa zabuni unaendelea, alafu kuna waombaji wa zabuni wameomba zabuni, alafu kati ya wale waombaji wa zabuni ambao maamuzi yanafanyika karibu na harusi ya yule ambaye anahusika na kusimamia mchakato wa zabuni, alafu yule anayesimamia mchakato wa zabuni akapewa pesa ya mchango wa harusi, akapewa milioni 20 au milioni 30 ya kuchangia harusi. Kwa sheria ya TAKUKURU, yani hiyo inahesabika kuwa ni rushwa. Hata kama unasema nimepewa mchango wa harusi, hapa umepewa rushwa. Kwa mujibu wa sheria, hapa umepewa rushwa.
Sasa huyu jaji yuko kwenye katikati ya pale anaifanya, halafu ghafla unampa promotion. Basically hiyo inakuwa ni transactional promotion. Madhara yake ndio haya ambayo tumeyapata kwenye uamuzi uliofanyika jana wenye athari kubwa kwa misingi ya haki.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.